Baada ya kupangwa na klabu ya Simba kwenye michuano ya CAF Champions League, klabu ya Al Ahly kupitia ukurasa wao ya Instagram wakaweka ile fixture ya mchezo wao ambao utachezwa hapa jijini Dar es Salaam kati yao na Simba, na pia wameweza kuandika hivi kwenye caption: "We have been drawn against Simba in the CAF Champions League quarter final." Of course huu ndio ujumbe ambao wameuweka kupitia ukurasa wao wa Instagram hadi hivi sasa. Hii ni baada tu ya kupangwa kwenye hatua ya robo fainali watacheza na timu ya Simba kutoka hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba Simba wataanzia nyumbani alafu wataenda ugenini. Sasa hapa moja kwa moja kwenye comment nimepita kwenye baadhi ya comment za watu mbalimbali. Of course hawa wameongea lugha ya kwao, yani lugha ya kinyumbani, lugha ya Kiarabu, lakini kuna comment baadhi, na hizi ni baadhi ya comment za watu wa Simba wameweza kucomment pia kwenye page ya Al Ahly ya nchini Misri. Comment hapa inasema sisi na nyie mpaka mmoja aage dunia. Hii ni comment ambayo imepata reaction nyingi sana. Watu wameweza ku reply kwenye hii comment kwa sababu mara zote tumeona Simba na Al Ahly wamekuwa wakikutana sana katika siku za miaka ya hivi karibuni. Mwingine akaandika we are so happy meeting again, we see our friends. Now we can make a family tree, always meeting. Kwamba anamaanisha inabidi tujenge familia sasa kwa sababu mara zote tumekuwa tukikutana. Anasema mtatuambia ni nani aliwatuma mumnyime juisi Chama. Mwingine anasema huu ugomvi wa Simba na Al Ahly ni mpaka mmoja azimie au afe kabisa. Mwingine akasema you are warm welcome again. Mwingine akasema hello Al Ahly, welcome to Mkapa di Estadio, the stadium of miracle and wonder. No one get alive here, it's time for revenge. Simba nguvu moja. Huyu ni mshabiki wa Simba ameweza kucomment na kuandika kwamba anawakaribisha Al Ahly nyumbani kwa Mkapa na wataona maajabu ya Simba. Hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani kwa Mkapa, kama kauli mbiu yao ya nguvu moja. Mwingine anaandika njoni na wachezaji mashabiki mtatukuta huku huku. Huyu ni shabiki mmoja wao. Sasa kuna baadhi ya hizi comment za washabiki wenyewe Al Ahly, anasema Simba fans will crack up until the match and they way they lose they keep shouting anyway. Okay, huyu anasema kwamba Simba fans will crack us up until the match. Anasema kwamba hawa Simba mashabiki zao wamekuwa wakitu crack up, yani kwamba wametusema sana lakini pia until rematch, mechi ya marudiano, ila wakilose tu huwaga wana shout up, yani kwamba wanapiga kelele nyingi, lakini wakipoteza huwa wana shout anyway. Anasema nimegundua wanaogopa sana kukutana na Simba. Mwingine anasema waiting for Simba's cloud to invade the page. Anasema first leg Simba 2 Al Ahly 0, second leg Al Ahly 1 Simba 1. Huyu ametabiri kabisa kwamba Simba atapata goli 2 hapa nyumbani, Al Ahly atakuwa na 0, alafu Simba na Al Ahly nyumbani kule Misri watatoka 1-1. Mwingine anasema oya, mkija safari hii mambo ya kupoteza nafasi za wazi muache. Mnatuchania mikeka yetu, piga mtu 3 first half, kisha akija Kailo mmalizie bila huruma. Wana mdomo sana na timu hawana. Msikubali kuteswa na wachezaji wazee. Hii ni comment ya shabiki hapa, huyu ni Mtanzania kabisa. Anasema a difficult team but we are Al Ahly. Ni timu ngumu lakini wao ni Al Ahly. Yaani hapo bado mtasema wapigwe ndani nje, Simba ndo bingwa msimu huu. Mwingine anasema hadi tuanza kufanana. Mwingine anasema yala yalala Hamsa bin Saful Alabibi njoo geto kwa Simba Mkapa Stadium. Hizi ni baadhi ya comment za watu mbalimbali, lakini ukifuatilia zile comment ambazo zimeandikwa Kiarabu na nimeweza kuzitranslate kwenda kwenye lugha ya Kiingereza, timu wa mashabiki wengi wamekuwa wakiongea kwamba ni timu nzuri lakini sisi ni bora zaidi yao.
Kwa hiyo wao hawana shaka, lakini pia hawana uoga kucheza na Simba. Mchezo utachezwa mwishoni mwa mwezi huu wa tatu. Of course ni mchezo wa kwanza ambao utapigwa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo wataenda Misri. So tuwaombee Simba kwa mchezo huu, lakini pia wewe una maoni gani? Utuambie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Emma Tris, hii ni Bongopod. Endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na TikTok @bongopod.